Ni mjadala na kama unavyotazama huo ni mzozo wa mashabiki mbalimbali wa Simba na Yanga, wanajaribu kubishana kile ambacho kilichotokea mchezo wa hii leo Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, na huo mjadala ni kuhusiana na matokeo na kuhusiana kwa ubora wa vilabu hivi, na kama unavyotazama watu wakiwa bize kabisa wakiwa wanajadili ama wanapeana maswali ya hapa na pale.
Tutakuwa mwaka huu. Sasa leo hii tena unaniambiaje wewe Yanga amefeli?
Sisi tukasema acha tuje hapa kwenye huu mzozo ili na wao kidogo tujue maoni yao.
Hivyo una akili timamu kweli? Unasema Yanga amefeli.
Ndogo, vipi?
Poa poa vipi?
Amani ipo?
Imani hivyo baba.
Tangu nipo kule naona unatoa maneno hapa, unajaribu kuzungumza masuala ya kimchezo. Hebu tuambie nini ambacho kinachoongeleka hapa?
Hapa tupo na ndugu zetu hawa wapenzi wa Simba. Hawa wanatuambia si Yanga tukwenda shirikisho tumefeli. Sasa mimi ndo namwambia ndugu yangu. Mimi ndo nipata akili yangu. Sijawahi kuisikia klabu ya Yanga inaenda kombe yote Afrika, iwe shirikisho kwa bingwa, ikafika alama 13. Sijawahi kuona. Je, namuuliza hivyo timu kama Yanga kufikisha alama 13 kwenye kombe la klabu bingwa shirikisho, utasema Yanga imefeli? Hivyo kwa mwenyekiti mamu za mpira ambaye anajua mpira atasema Yanga imefeli?
Wao wanasemaje?
Yanga imefeli kwa shirikisho, mashabiki wa Simba ndio wanasema Yanga amefeli kwenye klabu bingwa shirikisho.
Sawa. Brother, mimi naamini kila hata unapoamka asubuhi mpaka jioni uko na malengo yako, umeelewa? Unaposhindwa lengo A, maana yake umefanya nini?
Jibu wewe.
Si umefeli? Maana lengo B, hilo lengo B lingine hilo obvious. Sisi tulikuwa tunamwambiaje? Yanga walivyoanza mwaka huu walikuwa mabingwa wao. Malengo yao wao na matamanio yao walikuwa na mkataba aliompa kocha kwamba aifikishe timu hatua ya makundi. Yaani akifikisha timu hatua kwenye makundi kwamba kafaulu, si ndio? Mwisho wa siku hajaifikisha.
Ilikuwa klabu bingwa au shirikisho hiyo?
Klabu bingwa ujue hiyo hapo, klabu bingwa. Malengo yao makuu ilikuwa klabu bingwa afikishe makundi tu basi. Sasa kama ndio bado tunamwambiaje Yanga angekuwa kwa serious, huyu kocha angekuwa hana kazi kwa sababu hajatimiza malengo. Ila wamempa nini? Wamempa tu obvious bana, wamembeba bana, lakini malengo yao yule kocha malengo kafeli. Sisi Simba kocha huyu kocha sikatufikisha robo finali. Robertinho asipotufikisha nusu finali hana kazi. Unaona sasa tofauti hapo. Ndio maana tumekwambiaje? Hao wameenda shirikisho. Wamefika robo finali. Ni sawa, si ndio? Lakini huyu mjomba nimekuja kumuelewa kitu hichi kimoja kwa umri wake alionao. Umeelewa? Kakwambiaje yeye tangu akue hajawahi kumuona Yanga kafika robo finali na point kama hizi. Si ndio? Kwa sababu kayaona ya mwaka huu Yanga ana point 13 na kafika robo finali. Kayaona ambaye kwamba ni timu yake nzuri. Yuko sahihi. Si ndio? Kwa mimi hapa namuona yuko sahihi.
Lakini kwenye kufeli
Kwenye kufeli kafeli kweli, ila kwa sababu yeye hajawahi kuwaona Yanga apate point 13 kwenye kundi kwenye shirikisho tangu azaliwe, si ndio? Kwa umri wake yeye, mimi nasema yuko sahihi.
anayoyasema huyu bwana yuko sahihi?
Kwa hiyo anasema huyu kwamba yeye malengo yake alivyoamini Yanga kufeli, nipo sahihi naye, kwa sababu Yanga sisi kwa tulikuwa bingwa walikuwa Tanzania, tumeenda klabu bingwa, na malengo ya Yanga klabu bingwa ni kwenda makundi na kuendelea mbele na klabu bingwa.
Kwenye kombe gani hapo? La klabu bingwa.
Klabu bingwa malengo yetu ni kwenda makundi au kufika mbali zaidi. Bahati mbaya tukufika mbali zaidi, tumedondokea upande wa pili.
Hapo hapo sasa. Kwa baada ya hapo mmefeli ama hamjafeli?
Kwa malengo ambayo klabu kama klabu ya Yanga ilivyoweka strategy yake na kocha wamefeli. Kwa malengo ya Yanga kama wamefeli. Hata kwenye maisha ukifeli sehemu A, ukipata sehemu B, ukiprove uwezo umefeli, ila ukidondoka hiyo sehemu umefeli. Kwa hiyo leo hii Yanga na prove utasema tena nimefeli.
Kwa hiyo mara unakubali wamefeli, mara ukubali tena.
Hoja kwake ya kwanza alizungumza Yanga kocha kumpa kwa bingwa na ipo sahihi naye. Ni kweli. Sisi Yanga, viongozi wa Yanga pamoja na Yanga nzima tumefeli.
Mmefeli.
Kwa sababu nalikubali, kwa sababu hatujavuka stage, tumetolewa, ndio maana tumeangukia huku.
Hilo nalikubali.
Lakini mimi ni mmoja wangu ambaye huyu napingana naye. Kuniambia Yanga mbovu kwa sababu imefika sasa hivi eti huku sio sehemu yao, nakataa kitu kama hiko.
Lakini kuna usemi ambao msemaji wenu aliyekuwa msemaji wenu Haji Manara alisema kwamba kombe hili ni la loser.
Kombe hili?
Kombe hili ni la loser.
Unajua kila binadamu ana mtazamo wake. Na kila binadamu ana fikra zake. Huwezi kumsema binadamu anachoongea mwenzio kwenye mawazo yake ukapingana naye. Kwa yeye huo ni utashi wake na mtazamo wake. Siwezi kumkataa, sijui kusema ni mtazamo wake. Lakini kwa mtazamo wangu mimi huwezi kuniambia eti CAF Federation loser. Kwa hiyo wale walioandaa mashindano akili hawana. Hivyo leo hii nikuulize wewe, Afrika Mashindano gani makubwa Afrika? Mashindano gani makubwa? Mawili, CAF Federation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo leo CAF Champions League uniambia kombe la loser. Wewe kwa mtazamo wako utaelewa.
Sasa hapo unamwambia nini Manara?
Yeye mimi siwezi kutafuta, yeye ni mtazamo wake na kila binadamu ana mtazamo wake. Yeye ule mtazamo wake, yeye ndo kama mtazamo wake, bwana kama yule mtazamo wake. Lakini kwa mtazamo wangu mimi huwezi kuniambia eti CAF Federation Cup ni mashindano ya loser, huwezi. Wewe niambia leo hii Yanga ukiwekwa kwenye timu bora nane, kwenye timu bora sijui nane kwenye mashindano haya Yanga nao imo. Afrika katika timu 8 Afrika Yanga nao imo. Alafu niambia eti timu ya loser imeenda kubebwa, imebebwa nani? Imemfunga Mwarabu kwake. Leo Mazembe Yanga hii nitajie timu ya Tanzania, Simba, Yanga, timu yote ndani nitabie iliyomfunga Mazembe nje na ndani nani?
Wanasema kwamba Mazembe sio Mazembe ile.
Na huo ni mtazamo wao. Hivyo ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa Mazembe, mchezaji mmoja mmoja wa Mazembe na timu yote ya Tanzania hii, ipi timu kubwa?
Kivipi?
Yaani mchezaji mmoja mmoja tu.
Maanake nini?
Yaani ule invest yao wameinvest. Alafu kwenye mpira ndugu, kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Hivyo Simba hawa Simba sio mfunga Uloya goli 7. Uloya mbovu. Ndio kule mwandishi, Simba sio mfunga Uloya goli 7. Uloya mbovu.
Labda ajibu muulize Oloya mbovu.
Oloya haiko vizuri katika ukweli kamili, Oloya haiko vizuri kwa miaka hii mitatu, kwa sababu tunavyomfuatia Oloya before, Oloya haiko vizuri. Mazembe kwa miaka mitano hii haiko vizuri. Sio Oloya yule wala sio Mazembe yule tunayemjua sisi.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi kwamba Simba ilimpata Horoya mbovu na Yanga nao pia walimpata Mazembe mbovu.
Umeelewa? Hizi wamekutana na timu ambazo kwa miaka hii karibu haziko vizuri.
Na mimi Uloya si asema mbovu. Mwize mechi ya kwanza Uloya na Simba kwake ilikuwa ngapi ngapi? Huyo mbovu kwani asimpige kwake goli 2 au 5?
Si alifungwa Simba?
Alikuwa ngapi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Yanga alikuwa Yanga si mzuri wanavyodai wao. Kafungwa na nani mwaka huu kwenye ligi ya Tanzania? EF. Sasa niambie EF ilikuwa inataka kushuka daraja. Kwa hiyo kuotewa na mbovu, maisha ya kawaida yapo tu. Na ndio maana
Kakujibu hoja yako.
Unajua nirudisha kwa na mimi nikurudisha kwenye hoja yangu mara kwanza kama unakumbuka nisema hivi kwenye mpira kuna matokeo haya matatu.
Amekujibu kiuhoja.
Kuna kufungwa, kushinda na draw. Matokeo haya matatu. Yanga amecheza mechi zote. Lakini mpira upo hivyo. Hivyo leo hii unaenda timu kama EF. EF ina Nicolas Wadada, mchezaji kutoka Uganda. Wana Neva Tegere, mchezaji wana Rafael Daudi Loti. Hivi leo hii utasema EF mbovu? EF sio mbovu. Ila kwenye mpira labda timu tu, kocha kwenye posti zake, kocha kwenye kutumia wachezaji wake, labda ametumia vibaya. Lakini unasema EF sio EF wamesajili vizuri, EF ina uwanja wake wa kuchezea mpira. Utaona na mbovu. EF sio mbovu, ila sisi tumekarimishwa tu. Simba, Yanga na Azam ndo timu kubwa zote kufungwa. Lakini kwa mpira mna hiyo.
Point yako nini labda?
Wewe uniambia EF timu zote kwenye ligi hivyo Simba sio alitoa Mashujaa kwenye mashindano hauna sawa. Simba toa Mashujaa ni.
ni kweli, kwani mimi nimekataa?
Kwa hiyo Mashujaa haiwezi kumfunga Simba kwa sababu Simba ana shida kubwa. Mpira upo hivyo.
Huyo jamaa point yake ni
Sisi tunakremishana tu. Yaani hamna timu mbovu kwenye mpira.